علي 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 أميري ونعم الأمير، علي أميري ونعم الأمير، نصير النبي.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله عليك يا ولي العصر أدركنا ولا تهلكنا. Ndugu zangu Waislamu, hususan wafuasi wa Ahlulbaiti salawatullahi wasalamu alaihi, na kuamkieni kwa maamkizi mazuri ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na mazungumzo yetu, darsa zetu, kuzungumzia tukio la Ghadeer Khum, tukio muhimu sana katika historia ya Uislamu. Ni kwamba miongoni mwa nukta muhimu sana sana alizozigusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hutuba yake pale Ghadeer Khum ni hadithu thaqalain, hadithi ya vizito viwili. Hii ni hadithi muhimu sana na imepokelewa katika vitabu vingi vya tarikh, vya tafsiri pamoja na masomo mengine. Hadithi hii ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akiwa katika viwanja hivi vya Ghadiri aliwaambia Waislamu kwamba mimi ninakaribia kurudi kwa Mola wangu, kwa maana ya kwamba ninakaribia kuiaga dunia hii, lakini siwaachi hivi hivi, na waachia vitu viwili vizito ambavyo mkishikamana navyo kamwe hamtapotea baada yangu abadan. Kiarabu cha maneno haya ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema kwamba inni tarikum fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitaballahi wa itrati ahla baiti. Mimi ninawaachia vitu viwili vizito ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea baada yangu milele. Viwili hivyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu bimaana Al-Qur'anul Karim, pamoja na familia yangu, kizazi changu kitukufu, kwa maana ya Imam Ali bin Abi Talib pamoja na kizazi cha Amirul Mu'minin Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Sasa hadithi hii ambayo imepokewa na maulama wengi, wafasiri wengi pamoja na muhadithina wengi, inamaanisha nini? Hadithi hii maana yake ni kwamba Bwana Mtume anawaambia Waislamu kwamba nyinyi Waislamu, mimi ninaondoka, lakini nawaachia vitu hivi viwili vizito, na kwamba mafundisho ya dini yenu, kwa maana ya akida yenu, fiqhi yenu, sheria yenu, akhlaqi zenu, adabu zenu na mafundisho yote ya Kiislamu hamna budi kuyachukua kutoka kwenye viwili hivi, Qur'ani pamoja na kizazi changu. Hii ndio maana ya hadithi. Sasa nukta ya mwisho ya kuzingatia hapa, je, ni Waislamu kwa kiasi gani walishikamana na viwili hivi? Tunaona kwamba katika tarehe mara tu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufariki dunia, Waislamu waliokuwa wengi pamoja na wale maswahaba wakubwa ambao walitoa kiapo cha utiifu kwa Amir Mu'minina pale Ghadeer Khum walirejea nyuma na hawakushika yale Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyowaachia. Na kwa msingi huu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani kwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale anayowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na yale anayowakataza basi mnatakiwa muyaache. Lakini pia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haiwi khiari kwa muumini wa kiume wala muumini wa kiume wa kike pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapolitaka jambo lao, kwao iwe ni khiari, na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake basi hao watakuwa wamepotea upotevu uliokuwa wazi. Kwa hiyo tumeona taarikhi imeonyesha na tunaona kwamba Waislamu leo hii hawakushikamana na viwili hivi, matokeo yake wametoka nje ya mstari ambao Mwenyezi Mungu na mtume waliwataka wabaki katika mstari huo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبو الحسنين وزوج البتول ووارث.